Nimekuja na magumu yangu, nimekuja kichwani na nzi kama wote na hasira zangu kama zote. Kuna kitu ambacho nataka niongee na hawa wanawake au wanandoa au wa mdada ambao wako kwenye mahusiano lakini hawajaolewa, ila matani ya chumbani kwake na bwana wake na mume wake anayaleta hadharani. Kakufundisha nani? Wapi umepata mafunzo hayo? Na kwa nini unafanya ujinga kama huo? Jamani, mpo ndani, kama mnataniana mtaniane ndani chumbani na mume wako, lakini sio nje. Watu wamejaa, watu wanatembea, basi hata barabarani mnaenda mnajishika sehemu sio, mnaenda mnajitekenya chumbani, hamjajitekenya, hamjajichekesha nye chumbani. Ndio maana mkapewa milango na madirisha ndani. Jifungieni ndani chumbani, jitekenyeni, jitieni tieni, jishikeni masikio mpaka mmalize, lakini sio hadharani, ili tuwaone nyinyi ndio mnapendana sana. Kitu gani? Kitu gani? Utakuta mwanamume yupo kijiweni kabisa, yupo kijiweni na masela zake ka. Mwanamke anapotokea akifika pale tu anamtekenya nyoko. Kwa nini unamtekenya mwenzio mbele ya hadhara? Na baba wa watu linanyanyuka zima zima hii mbele za watu. Kwa nini utani wa aina gani huo? Mpaka kwenye vijiwe unamfuata mwanamume wako kwenye vijiwe unaenda unamtekenya tekenya. Tena wengine ndio akifika tu pengine anamshika tako pa. Haya, wewe unajua kama kwanza unamhatarisha yule mwanamume. Unamshika tako mwanaume wako, unamshika tako. Unamtangazaje? Bwabwa hilo eh? Punga. Watu watalitembelea hilo, watu watalivizia hilo, utamsababisha mume mpaka tabakwa. Kwa sababu watu watajua kabisa huyu anamshika shika matako huyu. Lazima huku huku kuna punga humu ndani humu, kuna mchele. Huu mchele mchele ubwabwa, mchele mchele ubwabwa upo humo nyuma kwenye tako.